Msanii chipukizi wa muziki wa Bongo Flava Abby Chams ni miongoni mwa majina ambayo yalipata trending kubwa sana mwishoni mwa mwaka 2021 baada ya kufanya mahojiano na shirika la utangazaji la pale nchini Uingereza almaarufu kama BBC, akizungumza na kuweka wazi kuhusiana na namna ambavyo alikuwa akiombwa rushwa ya ngono na wasanii, media personalities kwa ajili ya kuweza kumsaidia kuweza kumfikisha kwenye nchi ya ahadi, na nchi ya ahadi yake yeye ilikuwa ni game ya muziki ya Bongo Flava. Sasa hivi anatajwa kuingia kwenye trending tabs Abby_Chams kwenye Instagram baada ya kuonekana akiwa kwenye picha zenye kuashiria kama kuna mahaba fulani hivi ambayo yanaendelea na CEO wa records label ya Next Level Music na msanii ambaye yuko signed under WCB Wasafi, na mzungumzia Vanny Boy Rayvanny, kwa mujibu wa tagi ambayo inaendelea kuwa shared kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Abby Chams ametumia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kushare sehemu ya picha ambayo inamuonesha akiwa na Vanny Boy. Picha ya kwanza Vanny Boy akiwa amemkumbatia Tuli, na picha ya pili wakiwa wamekaa kwenye gari. In fact, picha ya tatu akiwa pia amemkumbatia kama kumshika fulani hivi, maeneo fulani hivi ya kiuno, mashallah. Na linatajwa kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuibua hoja nyingi sana kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ikumbukwe kuwa huyu ni dada ambaye aliwahi kujibainisha na kujitanabaisha wazi kwamba yeye bado hajawahi kushiriki yani tendo la ndoa na mwanamume wowote. So watu wakasema sasa kama vipi inabidi ambariki tu Vanny Boy ili awe mwanaume wake wa kwanza, maana si ndo hakuwahi kabisa kufanya jambo lolote. Sasa picha ambazo zinaonekana kuwa shared kwenye Instagram account ya Abby Chams zimeibua hoja nyingi sana. Kuna baadhi ya wadau ambao wanaamini kwamba inawezekana hawa wawili wakawa wameingia kwenye mapenzi kama ambavyo watu wengine waliwahi kuanza, lakini kuna wengine ambao wanaamini kwamba kwa sababu huyu ni artist, kwa maana ya msanii, haiwezekani yani akawa ameingia kwenye mahusiano kirahisi rahisi hivyo na Vanny Boy, ili hali anafahamu na kutambua kwamba Vanny Boy ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na the real Paula wa Kajala. So watu kwenye comment section wamedondosha code nyingi sana, wengine wakisema da guys, yani penzi tamu hili jamani yani. Wengine wanasema it's kiki ya wimbo mpya kati ya Vanny Boy pamoja na Abby Chams ambaye alikuwa anaonekana kuwa shared. Kama itakumbukwa, Vanny Boy anaingia kwenye headlines za kuonekana akiwa pamoja na Abby Chams, na hiyo imekuja baada ya yeye kuzungumza na vyombo vya habari na kuweza kuweka wazi kuhusiana na mahaba yake na namna ambavyo alikuwa approached na baadhi ya watu wakimdai rushwa ya ngono ili maisha mengine yaweze kuendelea. Wakati anatangaza vile na ile interview ilipoenda viral sana, Harmonize alimweka kwenye Insta story yake na akamwahidi kuweza kumsaidia njia ya kuweza kufika. Definitely tunaona watu wa WCB kupitia kwa Vanny Boy ambaye anaonekana kuweza kuwa kwenye picha pamoja naye, which means kama sio mahaba basi itakuwa ni maandalizi ya kazi mpya ya sanaa baina ya watu wawili. Hit on the way kama ambavyo inaonekana kuzungumziwa vile, utajiona una akili siku ukija kuona na ukajua kugundua kwamba ulikuwa haujui, lakini bahati mbaya sio ubaya, maana kutokujua pia unajua hiyo ni kitu kingine kizuri pia kwa mtu mwingine. Ndio maana tunajifunza kadri siku mpya inavyopambazuka kama kila uchwao. Hapo sasa inawezekana ikawa ni headline nyingine kubwa zaidi na inabidi ichukuliwe ikatunzwe kwenye kabati ikiwa ya moto kabisa, kumhusisha Vanny Boy pamoja na Abby Chams kwa mujibu wa tagi ambayo inaendelea kuzungumzwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. So WCB ni kama wamempiga pini hivi vya nani Harmonize ambaye alikuwa anatajwa kuweza kutengeneza mahusiano au mazingira kuweza kumpa shavu Abby Chams kushirikiana naye kwenye kazi, na inawezekana hata hao ni watu ambao walikuwa tayari wameshaongea, wamekaa wamepiga story na mambo mengine ambayo yanazungumzika, and definitely tunaona ni moja kati ya headlines nyingine kubwa sana.
It's your girl Abby Chams coming at ya with another video na pita na video na pita popote ulipo, ningependa kuwakumbuka pita. With your girl Abby Chams, imebaki tu wiki moja. Kwa hiyo wewe kijana, kama bado hajapata ticket zako, unasubiri nini? Nenda zako pale Lipa app, pata ticket zako and tell a friend to tell a friend to tell a friend.
Sasa Paula kaondoka na lake alipo, ama inawezekana hii ikawa ni kiki tu ya wimbo mpya, mtoto wa chui ni chui tu, kama ambavyo baadhi ya wadau kwenye comment section wanaonekana kuweza kumjulia ama kumpa taarifa Abby Chams, wengine wakiamini kwamba hii itakuwa ni kiki tu ya wimbo mpya kati ya Abby Chams mwenyewe pamoja na Vanny Boy.
Tukutane pale White Sands tarehe 11 Disemba kuanzia saa 7 mchana. Tuwe tunaongelea juu ya topic yetu ya moto this time. Je, kuwa katika mahusiano ya mapenzi katika umri mdogo unaweza kuathiri afya yako?
Oya, una maoni gani kuhusiana na hii tag? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.